Katika habari za biashara na uchumi, tunaelezwa kwamba hifadhi za taifa za Serengeti, Kilimanjaro na Tarangire zimeshinda tuzo za ubora kwa mwaka 2021 zinazotolewa na Jukwaa la Wasafiri Washauri Ulimwenguni, huku hifadhi ya Serengeti ikiwa imeibuka ya kwanza duniani kati ya hifadhi 25 zilizopo kutokana na upekee wa uhamaji wa wanyama aina ya nyumbu na ubora wa tambarare isiyo na kikomo. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amefahamisha hayo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Wanyama Pori Duniani iliyofanyika mkoani Morogoro, ambapo amesema Tanzania imeweza kuibuka na tuzo hizo tatu kati ya tuzo tano zilizotolewa kutokana na juhudi kubwa zinazofanywa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Dr. Damas Ndumbaro.
Nimwelekeze Katibu Mkuu. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu siku hii ya wanyamapori duniani tuifanye kwa kuzunguka nchi nzima.
Sasa kuingia kwenye tuzo hili ni kutokana na ukweli kwamba shirika pamoja na nchi kwa ujumla limefanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba hifadhi hizi zinasimamiwa vizuri, kwa sababu wageni wanaotembelea hifadhi hizi kikubwa wanachotaka kuona ni ule uasili wa maeneo.
Kwa hiyo sisi kama TFS ambao tunasimamia hifadhi za misitu nchini tunajitahidi kuhakikisha kwamba misitu hii inaendelea kuwa salama na uharibifu wa misitu unapungua ili wanyama waendelee kubaki maeneo hayo ya misitu kwa sababu wanapata makazi.
Dr. Ndumbaro ametoa agizo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii kuwa siku za maadhimisho ya wanyamapori yafanyike kwa kutembelea wananchi ili kutoa elimu ya utunzaji wa hifadhi za wanyamapori. Benki ya Akiba ya ACB hapa nchini imeingia ubia na mikakati na Benki ya National ya Malawi wenye lengo la kuimarisha mtaji wake ili kukidhi vigezo vya Benki Kuu kuhusu swala zima la mtaji na uendeshaji wa benki za kibiashara. Mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Akiba Tanzania, Juliana Swali, amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa kufuatia makubaliano hayo ya pande hizo mbili, National Bank of Malawi NBM na imewekeza mtaji wa shilingi bilioni 17 katika ACB.
Kupitia ubia huu, naomba niwaahidi wateja wetu na Watanzania wote kwa ujumla mabadiliko makubwa na chanya katika huduma zetu na mifumo yetu ya utoaji huduma. Tunaamini kuwa tutaweza kuwahudumia wateja wetu kwa weledi zaidi kupitia utaalamu na uzoefu wa taasisi mbili hizi bobezi kwenye sekta ya fedha. Pia tunatambua mahusiano mazuri na undugu kati ya nchi hizi mbili ambazo pia zina mahusiano makubwa ya kibiashara.
Tumeshakubaliana taratibu zote kwamba kutakuwepo na taratibu gani za kuendesha biashara na sera zetu zitakuwaje. Kwa hiyo kila kitu kiko sawasawa na tumeshaanza kazi tayari. Kinachoendelea sasa ni utekelezaji tu wa makubaliano yetu na kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia Watanzania kusudi wapate huduma za kifedha ambazo wanazistahili.
Mwisho habari za biashara na uchumi. Kaa tayari kupata habari za michezo na burudani, kujua yale yaliyojiri kimichezo zaidi.